Siku zote wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Habari kubwa siku ya leo ni kumuhusu kiungo wa Singida Big Stars ambaye rasmi ametua Jangwani huku klabu yake ya awali ikiuzwa. Klabu ya Singida Big Stars imeuza hisa zake kwa mmiliki wa Fountain Gate, huku moja ya masharti ya mkataba ambao wameingia ikiwa ni pamoja na kutobadili jina na maskani ya timu hiyo. Viongozi wa taasisi hizo mbili walikutana leo Jumatano Juni 14 kwenye jiji la Dar es Salaam na kuutangazia umma kupitia mkutano na waandishi wa habari juu ya hatua hiyo. Aliyekuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Singida Big Stars John Peter alisema katika mkutano huo, kwa mwaka mmoja tumekuwa kwenye ligi kuu. Baada ya kupanda ligi tulibadili jina na kuitwa Singida Big Stars. Malengo yetu yalikuwa ni makubwa, ilikuwa kuingia kwenye nne bora. Wenzetu wa Tukuyu waliingia ligi kuu na kuchukua ubingwa, tofauti na sasa ambapo ligi ni tofauti na zamani. Ligi hii imekuwa na uwekezaji mkubwa, hivyo hata ushindani nao umekuwa ni mkubwa. Msimu ujao tutashiriki michuano ya kimataifa, lazima tujipange na kuona tutafanikiwa kwa namna gani. Tumekuwa na vikao vingi, kazi kubwa sana imefanyika kufikia hapa. Tunawashukuru wadhamini wote, wametusaidia kuwa hapa, wametusaidia kusafiri bila matatizo na kwenda kuweka kambi bila matatizo. Tumeshiriki Mapinduzi na kushika nafasi ya pili. Yote haya mafanikio ni kwa sababu ya uwepo wao. Na zaidi, siku ya leo klabu ya Yanga imehusishwa kufanya mazungumzo na wawakilishi wa kiungo wa Singida Big Stars Bruno Gomes Boloso, ambapo imetajwa ya kwamba mpaka hivi sasa Bruno Boloso ashamalizana na uongozi wa Young Africans na muda wowote anaweza kutangazwa na kujiunga na chama la wananchi Jangwani.